Asante. Topic ya leo, kama unataka kuandika ungeandika, inaitwa pressure test. Pressure test. The journey to courage. Hiyo ndio mada yake hapo chini. The main thing is pressure test and the journey to courage. Nataka tuombe ndio tuendelee na mahubiri yetu ya siku ya leo. Baba na Mungu wetu, tumekuja mbele zako wakati huu tukiwa na wingi wa shukrani, sababu umeona ni vyema tuje kikao hiki ambacho kimeitanishwa na jina lako, tukusikie ukiongea nasi. Musa alipoulizwa ataenda kusema nini, alisema, Mungu alimwambia waambie naye kutuma ni aishie. Uishie, tumekuja mbele zako tukisema tunataka kusikia kwako. Yote tunaomba uwe pamoja nasi katika Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Wakati SGR Standard Gauge Railway ilipokuwa inajengwa, nilipenda sana kutembea pale. So wakati nilikuwa nataka kupunga hewa kidogo, ningechukua mtoto mmoja ama wawili au kikundi chote, sasa ikiwa the whole sasa kiko three quarter, tumesema hivyo, ningeenda pale kwa reli na nilikuwa naona mambo mengi yanatendeka pale. Nikawa na ndugu mmoja ambaye anaitwa ndugu Kale, wengi tunamjua, na alikuwa anafanya kazi pale. Na Kale aliniambia kwamba kazi yake ilikuwa ni kwenda kuchukua zile materials, wanazipeleka kwa laboratory ya engineering na wanaanza kuzikagua, wanaziangalia na wanaziweka kwa test ndio wajue kama ziko sawa, ndio reli ikijengwa iwe iko imara. Alikuwa ananiambia hivi ya kwamba kuna vitu ambavyo walikuwa wanachukua samples wanapeleka kwa lab, zingine zilikuwa zinapita test, zingine zilikuwa zinaanguka. Lakini nikamuuliza swali moja, kuna plastics ambazo zilikuwa ni flat kama hii niliona, ilikuwa na mashimo mashimo ya black, ilikuwa ya black. Nikamuuliza, na hii plastiki how is it concerned? How does it concern? Ina umuhimu gani katika ujenzi wa reli? Maana Wachina walipokuwa wanaweka mchanga juu, walikuwa wanatandaza hiyo black kind of mesh ambayo ni ya plastic, alafu wanawekea mchanga juu, pia wanasindilia, wanaweka ingine. Nikamuuliza, what is the use of this? Akaniambia tulikuwa tunakata hizo plastics, tunaenda kuzikagua na tunaziweka kwa machine ambayo ilikuwa inavuta, alafu hiyo machine iko connected to a computer. Computer inaangalia hiyo plastic inaweza himili uzito kiasi gani, itafika mahali gani ndio iweze kubreak, iweze kukatika. Alikuwa ananiambia kama kuna kitu ambacho kilimshangaza ni hiyo plastic. Ilikuwa anaona ni plastic, lakini nguvu zake zilikuwa ni nyingi hivi kwamba walikuwa wana test just a small unit inaweza carry a lot of weight if it is proportionally measured. Sisi nasi katika hii dunia, sometimes we are put to pressure tests. Tunaingia katika pressure. Kitu chochote tunachofanya dunia hii kama wanadamu, kuna wakati tunaingizwa katika test ya kuangalia tunaweza himili uzito kiasi gani, ni pressure kiasi gani tunaweza himili. Katika hii pressure, some of us break. Kuna watu ambao wanavunjika mioyo. Katika hii test, kuna watu ambao wanasimama imara. Katika hii test, kuna watu ambao hawajui wamesoma nini katika hizo test. Siku ya leo nataka uingie katika kitabu cha Marko 5. Ndugu Kioko tatusaidia hapa, nataka unifuate. Kitabu cha Marko ni 5 na tuanzie katika fungu la 21.
Ni kitu ambacho ama ni swala ambalo tumekuwa tukilijua, tunalijua vizuri, lakini the word of God never expires. Biblia inasema hakuna neno litawahi pita mpaka litimize jukumu lake. Inasema nini?
Inasema, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia makutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari.
Inasema ehe, ehe. Aya, endelea.
Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo.
Ehe, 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 ehe,
Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, nakuomba uje umwekee mkono wako juu yake apate kupona na kuishi.
ehe, ehe. Aha, asante. Nataka tuweke msingi wa kile ambacho tunakiongea. Yesu alikuwa ng'ambo ile nyingine ya bahari, akavuka. Alipovuka kushuka, makutano ndio hayo, watu wakaja, watu wakakusanyika. Alipokuwa Yesu, watu walikuwa wanakuja kwa wingi. Alipokuwa pale, akaja mtu mmoja ambaye jina lake ni Yairo, Jairus. Huyu Jairus alikuwa na shida, akamwambia, mtoto wangu ako katika shida na ako karibu kufa, ukipenda waweza njoo kwangu uweze kumponya. Yesu aliposikia hayo, akaanza mwendo kuelekea kwa huyu Jairo. Sitaki kuongea mambo ya Jairo. I want to talk about something that Jesus did out of the main mission. Something that Jesus did out of the main mission. Nataka nikwambie hivi, Jairo alikuwa anajulikana vizuri, na kwa hivyo kuongea kwake hakutatosheleza vile ninataka kusema, lakini nataka tuingie katika swala ambalo linafuata. Endelea ndugu.
Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12
Yes.
na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo.
Ehe. Ehe. Haya, asante. Fikisha hapo, tutaendelea. This is our main subject. Yesu ako katika mission ya kwenda kwa Jairus. Alipokuwa anaenda kwa Jairus, watu wakamsonga. Kukatokea, Biblia inasema a certain woman, mwanamke fulani. Nataka usikize hili. Katika Biblia there are 2930 characters. 2930 watu ambao wamehusika katika Biblia. Kati ya hao kuna watu tajika, watu ambao wamepewa majina. Yairo ni mmoja wao. Lakini huyu mwanamke hana jina. And you know what? It is not that the business of heaven is only to look after those who have names. Bwana asifiwe. Sio biashara ya mbinguni kuangalia tu watu ambao wana majina tajika katika maisha yetu. Yesu anaweza shughulikia matatizo yetu hata kama hatutajiki. Nataka nikwambie hivi. Huyu mwanamke hajatajwa jina, na kwa hivyo hata wewe usigojee kutajwa jina. Just have faith that God can do something for you. Kuwa na imani. Mungu anatambua imani kando na majina yetu. Ukiwa na jina na imani hakuna, ni kitu bure. Lakini Mungu anatuambia hivi kwamba wakati alipokuwa anatembea akienda, akakutana na yule mwanamke. Huyu mwanadada alikuwa na shida. Shida ni gani? Ndugu, tusomee.
Mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12.
Asante, fikisha hapo. Mwanamke mwenye kutokwa na damu miaka 10 na ngapi? 2. I want you to reflect. Nataka uchukue mawazo yako kama wewe ni mtu mkubwa. Look back 12 years ago, ulikuwa wapi? It is possible Kuna wenye walikuwa shuleni 12 years back. Kuna kina mama hapa wanakumbuka 12 years ago walikuwa youth kama wenye walikuwa wanaimba hapa. Wewe mwanaume mzee, ninataka uangalie mahali umeenda, vitu umefanya katika hiyo miaka 12. Na ukishafanya hivyo, then you can get the gravity of suffering for 12 years. Huyu mtu alikuwa na shida miaka 12, na sio shida hivi hivi. Unaposoma kitabu cha Luka, usiende pale, kinasema kwamba huyu dada shida yake ilikuwa haiwezi ponyeka. Daktari walishakuwa wameamua kwamba this is incurable condition. Huyu dada tatizo lake ni moja, alikuwa na ugonjwa. Ugonjwa ukatoka kuwa ugonjwa ukawa ulemavu. Ulipotoka kuwa ulemavu ukaingiza msongo wa mawazo, stress. Ilipotoka kuwa stress ikawa ni kwamba ikamweka kando hata na watu wake. Biblia inasema kwamba, endelea ndugu pale.
Na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi,
Aya, asante. Na kuteswa katika mikono ya matibabu. Ilipotoka kuwa ulemavu ikaanza kuja sasa ni msongo. Ilipotoka kwa msongo, poverty came. I want you to understand this situation. Mtu ana ugonjwa, ameambiwa for 12 years, tumejaribu, tumeshindwa. Ya tatu ameuza mali yake yote, alafu anateseka na mikono ya madaktari. Let me tell you about some doctors. No, sio wenye wako hapa, sio Wakristo. They will subject you to tests that some of them will not actually give you hope. Juzi nilikuwa nasoma mambo ya kwamba kuna watu wanatumwa India kufanywa matibabu, lakini daktari anachotaka ni pesa. Kuna madaktari wa aina hiyo, wengi ni wazuri, lakini kuna wenye wako hivyo. So huyu mwanadada shida yake ni kwamba daktari walikuwa wanajaribu kila mbinu, wenye hawajui na wenye wanajua. It was trial and error mpaka after 12 years they had said it's impossible. Na Luka mwenyewe ni daktari, anasema could not be cured. So yeye mwenyewe daktari Mkristo alijua kwamba hangeweza kufanya nini? Kupona. Umehangaika sana, je, umemaliza yote? Labda moyo ni mzito, wasita kutii Mungu, hakuna akupendaye, umekata tamaa. Basi na uje kwa Yesu, yeye atakupumzisha. Okota maisha yako, mabaki yarete, yaweke kwa Bwana Yesu, amini neno lake, maisha tayafunga kuyakamilisha, yaweke mabaki yote miguuni pa Yesu. Waweza kosa tumai, moyo umeshavunjika, maisha yakikushinda, Kristo atakutibu. Ukijawa na mashaka, usitetemeke. Mungu ni muweza yote, kwani ndiye akatuumba. Washiriki wanaponiangalia, ninaangalia watu ambao wengine Wamekata tamaa. They don't even know the next step to take in life. Unajua tunaposalimiana pale mlangoni tunaambiana Bwana asifiwe. Happy Sabbath. All of us look happy. We smile. But the truth of the matter is, Satan is testing us to the utmost. Nataka nikuarifu kitu kimoja. The devil has taken contract about your life and has given it out. Shetani ashatoa kandarasi juu ya maisha yako. Kama wewe unaamini Mungu, shetani amechukua contract juu ya maisha yako. He is out there, ako pale nje, ako hapa ndani, ako kazini, ako kwa nyumba yako, looking for one single opportunity to snap out life from you. He is subjecting you to pressure. Anakuweka katika pressure, akuvute, akuvute until you reach the snapping point. Wakati ninacheza cheza gitaa yangu pale nyumbani, mwenye alinifunza aliniambia hivi, the pegs zenye tunatumia kukaza gitaa inahitajika uwe na feel in your hand. Katika mkono wako usikie kuna kitu kana, ukishika mkono hivi kanawenda kwa akili yako kwamba this string is almost reaching the snapping point. Kwa hivyo unakaza, mawazo yako akikwambia hiyo ni hapo, ni hapo, ni hapo. Ensure you are doing that in your life. Angalia wakati unahitaji Yesu before you reach your snapping point. Angalia unahitaji Mungu wapi kabla shetani aclaim maisha yako, because he's out there for sure to get the rights of the righteous. But we have one assurance. Tuna hakikisho moja kwamba tuna Yesu ambaye anasimama nasi katika mawazo yetu yote, katika presha zetu zote, na yeye wakati tumekata tamaa ako karibu nasi. Bwana asifiwe. Huyu dada, nataka uende katika hicho hicho kitabu ambacho tunakiongelea, verse 25, verse 20, 28. Okay, anza verse 20, 27.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Eh. Eh. Asante. Huyu mwanadada alisikia kwamba Yesu anapita. Akanyosha mkono wake, akagusa upindo wa joho lake. Alipogusa akapona. Kwa nini? Sababu alisema, aliamini kwamba if only but I touched his garments, I will be made whole. Bwana asifiwe. You know, faith, imani ndio iliponya huyu dada. What is faith? Faith that may not get us out of the storm, but helps us to come in the storm. Bwana asifiwe. Imani huenda isitoe kishindo na mafuriko ambayo tuko ndani yake, lakini inatupa ujasiri kutulia tukiwa katika hiyo storm. Imani ni kutenda kana kwamba limefanyika, sababu unaamini Bwana atafanya litendeke. Bwana asifiwe. Huyu mwanadada alinyosha mkono wake akagusa upindo wa joho la Yesu. Immediately, sababu ya imani, akaponywa. Sijui kama umewahi patana na mtu ambaye uso wake unaonyesha desperation. I don't know, sijui. Siku moja nilipatana na kijana. Huyu kijana alikuwa ni mwanafunzi wangu. Aliniambia, mwalimu, Nina shida. Nilipomwangalia macho mekundu, alikuwa amelia machozi yakaisha. Kamuuliza shida ni gani kijana? Akaniambia, unajua mimi niliachwa nikiwa mdogo na nikaachwa kwa nyanya yangu. Nilipoachwa pale nimekuwa nikikua na sasa niko shuleni. Lakini kwa miaka kadhaa sasa my uncles hawanitaki. Kwa hivyo wamenifukuza. Mwalimu, sijui nitaenda wapi. Nilipoangalia huyo kijana, I saw somebody who was desperate. Amelia, imeisha, ameona machozi hayawezi saidia kitu, ametulia sasa. Mpaka amekuja mbele sasa kuambia watu, bwana, hapa mambo ni mabaya. Ni mabaya. Huyu dada alifika hicho kiwango, akasema I will, nitaenda niguse upindo wa joho la Yesu. Imani tuliyopewa sisi wa Kristo ni ya kutusaidia tujue wakati tunazama, tuinue mkono tuguse upindo wa joho la Yesu. Bwana asifiwe. Imani ambayo tumepewa ni ya kutoa sauti kama vile Petro alitoa sauti alipokuwa alikuwa karibu kuzama, akasema Lord save me because I perish. That power even today is still there for us. Wakati tunapoingia katika hizi tests za pressure, tusisahau kwamba Mungu anaongea nasi, kwamba Mungu hutembea nasi, kwamba Mungu ako pamoja nasi. Biblia inasema hatuna kuhani ambaye hawezi jali maisha yetu. We have a Jesus that weeps with us. We have a Jesus who cries with us. We have a Jesus who sympathizes with us. We have a Jesus who is in grief with us. He is a personal God. He is not far away. He is with us in our lives. Na inahitajika tuamini hivyo. Nataka niseme kitu hapa. Unaweza sahau yote hayo, lakini nataka usahau kitu kimoja. Ndugu Jonah, naomba uje hapa. Nikiweka kwa Kizungu, unaweka kwa Kiswahili. Kwa microphone hapa. Suffering and pray and pain. Suffering and pain
Matatizo na uchungu
bring people to God
inaleta watu kwa Mungu
as nothing does.
kama hakuna kitu kingine kingeweza.
Little trials of life
Majaribu madogo ya maisha
make some people accuse heaven.
wanaweza kumzingizia, anaweza kuzingizia mbinguni, ijapokuwa matatizo makubwa na uchungu
However, great sorrow and pain humble us before God.
inatunyenyekesha mbele za Mungu.
Remember the Israelites.
Kumbuka wana wa Israeli
When they reached the desert,
walipofika pale jangwani,
they felt that they did not have enough.
wakajihisi kwamba hawana cha kutosha,
They started crying for meat.
wakaanza kulilia nyama,
They grumbled.
wakaweza kuharibika.
But when they saw their sons dying day in, day out in the wilderness,
Walipoona watoto wao wakikufa moja kwa moja jangwani siku baada,
they realized their disobedience.
wakagundua kule kuasi kwao.
I want you to also remember
Nataka ukumbuke
the poor woman
yule mwanamke ambaye alikuwa hana chochote
is our looking glass
ni kioo chetu cha kutazama
in which we may see ourselves.
tunachojiangalia wenyewe.
We all are plagued with a terrible, incurable sickness
Zote tuko na ugonjwa usioponyeka unaoitwa dhambi,
called sin, which is wasting our lives
ambao unaharibu maisha yetu
and sapping our strength.
na kuvuta nguvu zetu.
All our efforts
Kazi, nguvu zetu zote
and our worldly doctors
na madaktari wote wa duniani na utabibu wao wote
and their cures can never avail.
haiwezi kutosheleza.
In fact, they make us worse.
Kwa hiyo wanatufanya hata tuwe wabaya zaidi.
This woman said, I will touch.
Mwanamke huyu alisema nitaguza,
She resolved not to die if cure could be found.
na akaamua hata kufa kama atapata utabibu.
So she did with determination,
Kwa hiyo akiwa na moyo wa kujitolea,
stretched her hand and touched the hem.
akanyosha mkono wake na akaguza pindo la vazi.
You know, brothers, bodily presence near Jesus
Unajua ndugu, uwepo katika kimwili karibu na Yesu
is not enough to heal us.
sio tosha kutuweza kututibu.
Nataka niseme kitu hapa. Wakati babangu alikuwa fundi na alikuwa anafanya kazi ya mawe, kuna wakati angeenda kwa kware. Akiwa pale kwa kware, kuna maji yalikuwa yanatiririka. When they reach near the water table, unaona maji yanatoka pale. Lakini aliniambia kitu kimoja, usifikirie mawe ambayo yako katika kware mahali kunatoka unyevunyevu, they are softer. Si kila wakati. It is not always that those stones near the dripping water in a quarry are soft. Alikuwa ananiambia kuna zingine walikuwa wanagonga zinatoa moshi. Kukuwa hapa kanisani si kusema kwamba you are out of the danger. Ni kusema kwamba you need to stretch your hand of faith. Uchukue mkono wako wa imani uguse upindo wa joho la Yesu. Nataka uje Jonah tukienda kumaliza. Njoo kidogo. Faith must be accompanied by action.
Imani lazima iandamane pamoja na matendo.
What if she had faith without action?
Kama angekuwa na imani pasipo matendo,
We would not even have read that story.
hatungesoma hadithi hiyo.
But only this woman touched him in faith
Lakini mama huyu alimguza kwa imani na akapona.
and was healed. There were many people around Jesus.
Kulikuwa na watu wengi walikuwa karibu na Yesu, wengi sana,
Many of them. But only this woman was healed.
lakini mama huyu tu ndiye aliyeponywa.
Faith saves us only
Imani inatuokoa wakati
when it is accompanied by obedience.
imeandamana na kutii peke yake.
Faith executed in obedience and courage,
Imani inapojumuika pamoja na ujasiri,
will be crowned with success and glory.
itavishwa utukufu na matukio.
Asante. In conclusion,
Katika tamati,
do not be afraid to reach out
usiogope kuweza kufika
in biblical obedience
katika utii wa Biblia na uweze kumguza Bwana.
and touch the Lord. Do not be afraid to tell God about your pain,
Usiweze kuogopa kuambia Mungu kuhusu matatizo yako, shida yako na wasiwasi wako.
suffering, and sorrow. Fear but one thing,
Ogopa tu kitu kimoja,
that you let God's truths pass
kwamba uweze kuachana na ukweli wa Mungu ukupite
without reaching and grabbing them.
bila kushika mkono wa Mungu.
Bwana asifiwe. Nataka tusome fungu la mwisho katika kitabu cha Psalms 62 verses 8. Ndugu Kioko, tusomee. Psalms 62 verses 8.
Inasema,
Inasema,
enyi watu, mtumainini siku zote,
enyi watu, mtumainini siku zote,
ifunueni mioyo yenu mbele zake.
ifunueni mioyo yenu mbele zake.
Mungu ndiye kimbilio letu.
Mungu ndiye kimbilio letu. Yote yakiisha, Mungu ako pamoja nasi na Bwana awabariki.